Mpango wa kupokonyaji silaha Kivu Kaskazini kuanza tena shughuli zake mashariki mwa DRC. Taarifa inasema kwamba mpango wa kuwapokonya silaha raia wanaozimiliki kinyume cha sheria na kuwarejesha waasi katika maisha ya kiraia mashariki mwa DRC PDDRC-S huko Kivu Kaskazini umetangaza kuanza tena shughuli zake. Kwa mujibu wa Sukisa Ndayambaje, mratibu wa muda katika mkoa wa Kivu Kaskazini, pamoja na maendeleo ya mchakato huo mjini Doha, PDDRCS itaanza kwa kuyaondoa makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR. Taarifa hii imechapishwa katika ukurasa wa RFI ikisema tangazo hilo limetolewa mjini Beni baada ya mazungumzo na naibu gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Kamishna Louis Segondi Karawa. Sukisa Ndayambaje amechukua fursa hii kutoa wito kwa makundi yenye silaha kuweka chini silaha zao, kutoa nafasi ya amani na kurejesha mamlaka ya nchi. Ananukuliwa akisema, nimekuja kuzindua shughuli za PDDRCS hapa Beni. Nilipokewa na mamlaka ya mkoa. Tumejadili shughuli zetu. Wamenisikiliza na kuahidi msaada wao, kwa sababu sasa tunaanza kushughulikia kuhusu swala la uondoaji wa makundi yenye silaha pamoja na makundi ya kigeni yenye silaha. Tutaweka mifumo yote pamoja kuona jinsi gani ya kuleta utulivu mashariki mwa DRC na haswa mkoa wetu wa Kivu Kaskazini. Anasema PDDRCS ni chombo cha serikali chenye jukumu la kurejesha mamlaka ya serikali. Hivyo hiyo ndiyo kazi yetu. Ninaomba raia kuunga mkono PDDRCS katika shughuli zake. Anasema tunaomba kila mtu aweke silaha chini. Tumeunganisha wapiganaji wetu wa zamani katika familia zetu. Ndiyo maana mpango wa PDDRCS ni kati ya jamii, katika jamii, kwa jamii, amesema. Hii ni taarifa ambayo inaeleza kwamba mpango wa upokonyaji silaha Kivu Kaskazini utaanza tena shughuli zake mashariki mwa DRC. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako kwa haya yanayoendelea DRC. Je, unadhani mpango huu wa upokonyaji silaha Kivu Kaskazini utakamilika na utafanikiwa? Tuendelee kushuhudia ya kesho, lakini tusiache kujifunza ya jana, maana hatuwezi kufika twendako bila kuangalia tulikotoka. Karibu kwa maoni yako.